Wazana. Wadi shoga yangu.
Karibu.
Ya siku nyingi.
Salama.
Mungu wangu, umechoka mimi.
Kilichokuchosha nini tena shoga yangu?
Na matatizo.
Matatizo ya nini?
Hapa uliza tena matatizo ya nini?
Ehe, lazima niulize. Maana shoga yangu, kazi ipo. Ehe, anaambia kilichokusibu ni kipi hasa? Maana ya majanga.
Wanaume hawafai shoga yangu.
Lakini sifanya hafai ni kipi?
Sio Idrisa
Kafanya nini tena we Idrisa?
ndo mwenyewe mimi.
Oh, shoga yangu umeingia sipo. Huko ulipoingia. Idrisa huyu atakupa nini?
Namfuata anakataa kata kata, sema sio yake.
Hana cha kukupa, asikatae vipi? Angekuwa na cha kukupa sawa, lakini hana cha kukupa. Yeye mwenyewe analishwa.
Sasa nimekuja shoga yangu mshauri.
Hana kupa ushauri gani mimi shoga yangu?
Mimi nitaka nitoe. Sasa baba mtu atakuwa nani kama kashia katao?
He, shoga yangu, zigo hilo enda ukalitoe. Wajua majukumu haya kesho kwa Mungu. Au unaongea tu wewe? Ulipoenda kulitafuta?
Unamaanisha haitoki nikitoa?
Ah, shoga yangu mimi sikushauri kufa kama huko eh? Sijui kesho nitajibu nini kwa Mungu. Mimi mwenyewe hapa sijajua hali yangu itakuwaje.
Bora nitoe kuliko kukaa na hivi baba mtu ajulikani au mtoto mimi nitamleleaje? Mwenyewe sita na kama hivi wana wamekuja na undala.
Mtoto atakuwa
Ile gauni mmeazima. Sasa mimi nitafanyaje?
kwa lazima shoga yangu, maisha shida, maisha yanakwenda shoga yangu. Upo mtoto shoga yangu, mtoto akiwa tumboni ni wa kwako peke yako, ila akitoka duniani hata mimi andazi moja sitoshindwa kumpa. Tena maneno yake kusikia nayo kakaangu itakuwa ni nani? Maana kakaangu masuala hayo hayataki kabisa. Yaani unaniona mimi nafanya shughuli zangu, lakini natulia, yani namheshimu kakaangu.
Sasa mimi nitafanyaje shoga yangu zaidi ya kuitoa tu mimba?
Tena kakaangu, shoga yangu,
Wewe hapa mbona nasikia kaka kaka hapa kuna nini?
kaka, hata sijui nikueleze.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Kuna nini?
Kaka huyu kaja, alikuwa ni shoga yangu, yani shoga yangu kweli kweli, lakini maswahaba yalomkuta ni haya.
Ehe.
Sasa anakuja hapa tena ananiambia mimi mshauri atoe mimba.
Eh?
Mimi namwambia ni jukumu hilo, naogopa. Sasa sijui kaka na wewe naye unanisaidiaje?
Mimi nichukue dakika chache tena, ngoja nikae naye karibu huyu
Tena ngoja nisogee hivi kaka niweze kukupisha
ili anielewe. Wataka utoe mimba kisa?
Baba mtu kaikataa, sasa mimi nifanyaje?
Kwani wewe ulivyokuwa warukaruka ukujua kwamba matokeo yake ni yapi?
Kaka mwenzangu huko usifike.
Yaani ulinogewa. Ulinogewa? Sasa sikia nikwambie. Watu wanne wataingia motoni bila ya hesabu. Yaani ninaposema bila ya hesabu, Mungu yani hata kukutizama hataki, yani ile kukuhesabiwa hamna yani. Na wewe nisikilize, maana pia itakupata.
na kusikiliza kaka, kwa sababu najua mimi mwenyewe naenda huko huko.
Wa kwanza, awwalul dakhilina, wa kwanza kuingia motoni, azani walau marratan, mzinifu japo kwa mara hiyo. Kwa hiyo mpaka dakika hiyo wewe hapo ulipo ni mtu wa motoni, illa an yatubu, illa an yatubu, isipokuwa utakapotubu.
Wasemaje?
Sasa ukisema kwamba huyu mtoto hana baba, kwanza hapo ulipo hana baba, ni mtoto wa nje ya ndoa. Ukimzaa hawezi kujiita kwa jina la baba yake.
Babake Idrisa, baba mtu namjua kwa sababu sijatembea na wawili. Ni mmoja tu Idrisa.
Uliolewa,
Hapana.
basi kwa kisheria ya dini huyu mtoto anafaa babake afaa kumuoa huyu. Babake afaa kumuoa.
Taratibu baba.
Ndio hivyo. Kwa hiyo la kwanza ndio hilo.
Ndio.
Umeelewa vizuri? La pili, utakuwa umetenda dhambi ya kuua. Ya kufanyaje?
Ya kuwa
Mwenye mamlaka ya kuua ni Mungu. Wataka umuue kiumbe ambaye hana makosa. Siku ya Kiyama ukiua, watoto wote watakwenda kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Alafu wale watoto waitwa nani?
mwanamvua.
Wewe waitwa mwanamvua eh? Sasa watoto watasema ya mwanamvua, ya ummi, ewe mwanamvua, ewe mama yangu. Mimi nami nilikuwa natamani niishi katika hii dunia, lakini mama ukafanyaje? Ukaniua. Walaisa li dhambi, hali ya kuwa sina nini? Sina madhambi wala khataya wala makosa. Bi ayi dhambi kutilat, ni kwa madhambi gani ambayo yamekupelekea mpaka uniue? Utamjibu nini mtoto wako wewe?
Hapo pagumu.
Sasa ni aheri uwe mtoto umzae kuliko kuua.
Pole.
Ukiogopa kwamba atakula nini na wakati anaitoa riski ni Mwenyezi Mungu, utakuwa umeyakanyaga. Hivi ushawahi kuona waya uliochunika wa umeme ambao umeme wapita, Alafu ukienda ukakanyaga utamu wake. Hivi ushawahi wewe? Sasa ndo huko usimchokonoe Mungu na malingoti.
Hapana.
Lingoti haifiki mbinguni.
Sawa.
Wewe umepika?
Nimepika kaka, ndo amekuja huyu rafiki yangu hapa ameniambia habari hizo.
Umepika nini wewe na
Kila chakula kaka unachokipenda.
Nende basi, ona. Unafanya kweli umndani maana.
Sasa shoga yangu,
Nishaelewa. Basi haina jinsi, itabidi nielelee mwenyewe.
itabidi ulee tu, itakavyokuwa ndo hivyo hivyo, mimi nitakusaidia kidogo ninachokipata. Sijua tena hizi shughuli zangu za huku na kule.
Ila mwenzangu ndo ujifunze. Kwamba mwenzako akinyolewa naweza kutia maji. Mimi nishanyolewa hivi.
Shoga yangu, na mimi za kwangu tu, acha nitie maji. Na jinsi.
Haya mimi sikai, ngoja tu niondoke, kilichonileta tayari. Mungu akipenda.
Haya shoga yangu. Karibu, mimi hata sikusindikizi. Unajua tena kakaangu huyu msiri.
Haya, hamna neno. Mungu akipenda.
Naishia karibu. Jamani, mambo mengine yani, shoga yangu ulikuwa unajishaua mbwembwe nyingi, mmeletewa hiki, mmeletewa hiki, kumbe kujishaua kote kule meambulia zero. Haya.
Siku zuzuwe mafunda baibu ipo chinene, ukawaza ya kitanda miaka 14, wahi muda unakwenda anasa sikudanganye.